Na hii ya leo ni kali bwana. Hii ya leo ni yenyewe. Hii ni chupa yangu ya zapu. Hii ni chupa ya zapu. Naona kama hii nitamalizia huko mbele bwana. Wee! Machozi ya simba nakwambia. Hii kitu bwana, kumbe hii kitu ni kwanga namna hii. Hawajawahi kunipatia habari hii kitu ni kwanga namna hii. Wasinipate hapo.
Eh, Waingo.
Aje jambo bwana.
Ya, habari yako?
Safi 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 ndugu yangu.
Huku ni wapi umetoka?
Nimetoka hapa kwa M-Pesa.
Kwa M-Pesa gani Waingo? Hii ni M-Pesa?
Anakuanga hajaandika lakini nika M-Pesa hapa.
Eh, Waingo na wewe ndo.
Hii ni M-Pesa, nakwambia hii ni M-Pesa.
Ah, wewe unadanganya wewe.
Ni M-Pesa nakwambia.
Na wewe ndo una kanisa unaomba Jumapili na uko hapa.
Ndio mambo ya kanisa tumeshikilia kabisa bwana.
Hapana, Waingo si ile ni pombe Waingo.
Tumeshikilia. Ah, ni M-Pesa nakuanga hapa hajaandika jina.
Eh, na hii ni nini?
Ina. Hii ni nini?
Umetoka ku withdraw chupa ama ulikuwa na withdraw nini?
Hii ni nini? Hii.
Eh, hebu nione Waingo.
Hii ni spare part.
Spare part.
Spare part ya pikipiki inafaa ni nini? Ni spare part ile shock absorber.
Lakini hiyo si pesa Waingo. Ah, we lazima niambie pastor.
Shock, usiambie mambo ya pasta bwana.
Ah, lazima niambie pastor.
Hii ni mambo ya M-Pesa hata ukiuliza jamaa ya M-Pesa atakwambia.
Bana, hii maneno yako Waingo. Wewe Jumapili ukikuja unapiga makofi huko mbele unatongoza na uko hapa.
Kanisa hatuwezi, tunashikilia injili ndugu yangu.
Eh?
Wewe unajua mambo vile ni sio pombe na hata ninuze, ninuze usikie.
Kanisa ufai kunywa pombe. Ufai kunywa pombe Waingo, nimekataa. Ah, wewe Waingo hapana, hii maneno yako hapana.
Ninuze. Sasa fanya hivi bwana, fanya hivi ndugu yangu.
Hapana.
Usiende kuambia pastor bwana.
Ah, lazima pastor ajue.
Usiambie pastor bwana, fanya hivi.
Hii ni nini? Nimekupata hapa. Pastor lazima ajue Waingo.
Hata tukikaa hapa tutaonekana bwana, tusonge hivi.
Hapana. Hapana. Mimi sikunywangi Waingo.
Ndugu yangu, sijasema kuikunywa, hata mimi nilikuwa nakuonja tu, nikuonja.
Eh? Unaonja? Na wewe ni mchungaji?
Nikuonja kidogo. Hii ni kama divai, ni kama divai, ni kama divai.
Hapana, wewe kubali. Unaniambia ni M-Pesa ume withdraw pesa.
Sasa umenipata yenyewe, chupa yenyewe.
Una withdraw chupa.
Kusema kweli umenipata, kusema kweli umenipata.
Hebu. Ah, Waingo hebu Waingo.
Ah, usichukue bwana.
Hebu nione. Ah. Wewe pastor lazima ajue maneno yako.
Lakini pastor usiambie pastor. Ah, usiambie pastor bwana, fanya hivi.
Hapana, hii maneno yako Waingo mimi nimekataa.
Usiambie, fanya hivi bwana, tuelewane.
Eh? Hii maneno yako ya tunaelewanaje?
Nikupe ngapi? Usinipate na yenyewe hapa.
Hapana, unajua mimi ni mtu wa kanisa Waingo, siwezi chukua hizi vitu ndogo ndogo.
Nikupe kama ngapi? Hata kanisa unachukua kidogo saa zingine.
Uko na milioni 10?
Ah, bwana. Kwani milioni 10 tena ni mambo?
Ah, sasa wewe jua tu pastor atajua hii maneno yako.
Ah, sasa fanya hivi bwana.
Kama una milioni 10 wewe.
Fanya hivi.
Eh.
Kama unaona ni kama unaweza kuambia pastor maneno yangu, pastor ananiamini hata ukitaka aenda ambia yeye.
Umeamua?
Ukitaka aenda ambia, pastor ananiamini bwana.
Nimwambie Waingo, unanitisha?
Ukitaka aenda ambia yeye.
Unanitisha na ni mchungaji.
Wewe unaanza kuniitisha milioni 10 bwana.
Naenda kwambia pastor, wewe lazima tukutane Sunday ukikuja kwa kanisa.
Wacha kwanza nikonge ukiona.
Sunday ukikuja kwa kanisa lazima pastor ajue. Wewe gonga.
Enda ambia yeye. Nitamwambia ni mapepo imekuingia.
Ah, pastor lazima ajue. Mapepo una withdraw chupa.
Mapepo imekuingia na fitina mingi.
M-Pesa na una withdraw chupa Waingo.
Mapepo.
Ah, wewe hapana, hiyo maneno yako hapana.
Wewe enda ambia yeye. Ananiamini kweli kweli bwana. Kuja kunipimia maisha Nairobi hapa. Kwenda kabisa bwana.